Tumekupromise Gossip Unlocked kwamba tutahakikisha hii safari haukosi kitu chochote kuanzia jana ambapo tumeondoka Dar es Salaam na tukakwambia kwamba bata linakwenda kuliwa Zanzibar, na tulikwambia pia kwamba kaka yake na Diamond Platnumz ndio mshikaji ambaye alitusanua kwamba kuna bata linakwenda kuliwa Zanzibar, yani kuponda raha. Kama ambavyo unatizama kupitia Gossip Unlocked hapo, kinachoendelea ni vibe la hapa na pale kutokea jiji la raha huku Zanzibar. Mambo mengi yanaendelea, so make sure pia unaniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi mmekuwa mnakisubiri ni kuona Diamond Platnumz atakuwa na nani huku kwenye jiji la kuponda raha, kwa sababu swala la kukubali kwamba mshikaji wetu eti yuko single mpaka sasa hivi kiukweli bwana, naona kama tumekataa hivi. Na Gossip Unlocked pia tulikupromise kwamba tutakuonyesha ama tutakusogezea habari au chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na bidada ambaye inasemekana yuko naye kimahusiano, japokuwa yeye hajataka kumweka wazi mpaka sasa hivi, yani hajataka kumtambulisha mbele ya kadamnasi bwana. Gossip Unlocked tuko hapa tunanyapia nyapia kwa ukaribu kabisa, ili mradi tuweze kujua yupi ni yupi, kwa sababu Simba amekuwa anaficha ile kinomanoma, lakini sisi tuko hapa kwa ajili yako na kuhakikisha kabisa unamfahamu ama unajua. Usipojua basi angalau uwe hata na chembechembe za kufahamu chochote kwamba kuna mwanamke gani ambaye Platnumz yuko naye na hataki kumweka hadharani mpaka sasa hivi. Niambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, unaandikie kama unaamini kweli Simba inawezekana akawa single kweli mpaka sasa hivi. Lakini kama ambavyo nimekupromise pia kwamba Gossip Unlocked tutahakikisha tunakupa info ama fununu za nini ambacho kinaendelea huku Zanzibar mpaka sasa hivi, kwa sababu tupo wadau ama tupo ndugu zako ambao tunaelewa kwamba mshikaji wetu sasa hivi anatoka na nani, na ndio maana nimekuambia kwamba Gossip Unlocked tutakusogezea hii kitu hapa. Lakini sasa hivi tunachotamani uendelee kufahamu na uendelee kuenjoy ni kuenjoy na hili vibe ambalo linaendelea huku Zanzibar, na tutakaporudi pia home press pia utajua nini ambacho kinaendelea. Kama ambavyo unaona hapo, kuko na watu kibao, kuko na wana kibao, lakini pia Rommy Jones pia amefunguka kupitia ukurasa wake tena wa Instagram huko. Kama mnapita pita basi mtakuwa mnaelewa nini kinaendelea, kwa sababu kulikuwa maneno mengi sana. Kuna washikaji ambao kama walikuwa hawaamini hivi pale ambapo mshikaji Rommy Jones alituchana kwamba kuna bata linakwenda kuliwa Zanzibar, yani Zanzibar kwa Wapemba huku. Sasa kumekuwa na comment nyingi kwamba bata wapi na nini na nini, lakini kwa wale ambao mnamfahamu vizuri Diamond Platnumz mnaelewa tu kwamba kinachoenda kufanyika sio cha kitoto. Sasa tayari tumeanza kama gossip kukusogezea vitu ambavyo vinaendelea kutokea huku Zanzibar, lakini pia tumekupromise kwamba yote kwa yote mpaka mwisho wa hizi raha utaendelea kufahamu nini kinaendelea. Cha msingi basi wewe mshikaji wangu ni kuhakikisha tu unaendelea kuwa karibu na Chama la Wana Gossip Unlocked, lakini pia hakikisha umesubscribe na ukiturn on notification kengele, hapo unajihakikishia uhakika kinoma noma, yani kupitia simu janja yako au kifaa chako chochote, pembeni hapo kunayo kengele, ukiturn on notification kengele, Gossip Unlocked tukirudi tu hewani basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata haya mazuri kutokea huku Zanzibar. Pamoja na yote, nimeona washikaji ambao mnampongeza sana Simba kwa kuponda raha, kwa sababu sio siri ni mshikaji baada ya kazi nyingi tumeona amekuwa busy sana, ameenda Marekani, amerudi, ameenda South Africa, lakini before pia alikuwa South Africa akarudi Bongo, ameenda tena baada ya kurudi Bongo na akaenda Marekani, Marekani akarudi Bongo tena akaenda South Africa. Ilikuwa ni pika, naweza nikasema ni bandika bandua, kwa sababu imekuwa ni kazi juu ya kazi. Amekuwa na kazi ngumu ya kuandaa albamu yake. Sasa hii nafikiri imepelekea pia baada ya kumaliza kazi ngumu, mshikaji wetu Diamond Platnumz ameamua sasa kuja kujipongeza maeneo haya huku ya Zanzibar baada ya kazi ngumu za hapa na pale. So sidhani kama ni mbaya pia, haitakiwi kupiga kazi milele, unapata muda wa kujipongeza bwana. Sasa hivi dunia pia imebadilika, mambo ni mengi, maradhi ni mengi, watu wanafariki kila siku. Sasa ukipata time pia ya kuenjoy unatakiwa kufanya hivyo. Rommy Jones kaka yake na Diamond Platnumz pia ameandika kwamba niliwaambia jana kwamba tunakuja kuponda raha Zanzibar. Kuna washikaji mlizani maybe tunatania hivyo. Unajua Rommy ni mshikaji wa utani utani na nini, so Alikuwa anatania lakini anamaanisha kinachoendelea. Nafikiri umeona mwenyewe hapo kupitia kifaa chako nini kinaendelea hapa Zanzibar. So make sure unakuwa karibu na TV yako pendwa Gossip Unlocked kama ambavyo nimekuambia, kwa sababu tunazo dakika chache tu, soon tutarudi tena hapa hapa ambapo umetulia sasa hivi unaenjoy na kukuonyesha nini kinaendelea huko Zanzibar. Kuhusiana na mchumba mpya wa kaka yetu, hakikisha unaendelea kufuatilia tu Chama la Wana, kama nilivyokuambia utajua mengi kinoma noma, na siri ya wewe kuwa wa kwanza kuyapata haya nimekwambia una turn on notification kengele, lakini pia una subscribe TV yako pendwa, utaenjoy kinoma noma. Kwenye M to the C microphone, mimi ni Samba. Kesho au soon pia tutarudi.